Hii ni ripoti kutokea hapa makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dodoma. Na taarifa kubwa ni kutokea hapa hospitali ya Benjamin Mkapa, ambapo askari polisi wa mkoani Dodoma namba H9377 PC William anaendelea kupatiwa matibabu baada ya kujeruhiwa kwa kupigwa mshale wenye sumu na mtu mmoja anayesadikiwa kuwa ni mhalifu anayefahamika kwa jina la Songo mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa kitongoji cha Manyata, kijiji cha Chioli, wilayani Chemba mkoani Dodoma, ambaye ameuawa na jeshi la polisi mkoani Dodoma wakati akiwashambulia kwa mishale hiyo yenye sumu. Na hapa PC William akizungumza na waandishi wa habari akieleza kisa na mkasa mpaka tukio hilo likawa limetokea na yeye kujeruhiwa kwa mshale huo wenye sumu. Hii hapa ni W News ya Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Majina mimi namba H9377 PC William, ni askari polisi wa kituo cha polisi Mlijo. Jana ilikuwa tarehe 28, tulikuwa tumepata taarifa kutoka kwa wananchi wa kijiji cha Chioli, kata ya Songola, tarafa ya Goima, wilaya ya Chemba, kuwa kijijini kwao hapo kuna mtu anatishia watu na mishale. Ukipita unaenda kwa mfano kunywesha ng'ombe anakwenda na mishale, watoto kwenda shule atake anawinda na mishale. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi ambao tunafanya kazi ya kulinda usalama wa raia na mali zao, tuliweza kufika hiyo sehemu ambayo ilikuwa imesadikika kwamba huyo mtu yupo, ambaye kwa jina anaitwa Nada Songo. Tulifika mpaka kwake tukiongozana na ndugu zake. Tulipofika hatukumkuta labda yuko ndani, hapana, alikuwa ameshatoka. Sasa tulipofika na tulishapewa sifa zake kwamba ni mtu ambaye muda wote yeye anatembea na mishale, tulikuwa makini kwa ajili ya kuangalia kwamba labda ameingia wapi, amejificha wapi, lakini ghafla nilimuona akitokea kwenye kichaka. Nilipomuona tu pale pale nilimwambia simama, weka silaha chini, jisalimishe. Hajajibu chochote hicho, yani kilichofuata ni mshale. Rusha mshale, nikakwepa. Nikarudia tena, simama, weka mshale chini, jisalimishe kwa amani. Yeye alikuwa hiyo kauli alikuwa itilii maanani, alikuwa anaendelea tu kushambulia askari. Ndipo katika kushambulia na si kupiga silaha na juu, akawa amenipiga mshale tumboni upande wa kushoto. Baada ya kunipiga mshale, mimi niliuchomoa mshale nikarudi nyuma, ndipo askari wengine wenzangu wakaendelea kushambuliana naye, na mimi nikaona kapelekwa na hospitalini kwa ajili ya huduma ya kwanza, ambapo nilianza wilaya ya Chemba, hospitali ya wilaya ya Chemba. Baada ya kupata huduma ya kwanza nikaletwa hapa Benjamin kwa matibabu zaidi.
Lakini tangu tukio litokee mpaka sasa hali yako inaendeleaje?
Namshukuru Mungu, hali sio mbaya, naendelea vizuri. Namshukuru Mungu sana, naendelea vizuri.